Haya, tuingie kwenye spoti baada ya taarifa hiyo ambayo ni ya majonzi. Baada ya kuandikisha historia ya kushiriki michezo ya Olimpiki jijini Tokyo, Japan, mwanataekwondo Faith Ogallo sasa amejikita katika kugundua na kulea vipaji. Ogallo ambaye alituzwa siku ya Mashujaa Oktoba 20 mwaka jana ndiye anayetupambia makala ya Jungu Kuu la Spoti Alhamisi ya leo.
Faith Ogallo alituzwa na Rais William Ruto kutokana na mchango wake mkubwa aliyoutoa na anaoendelea kuutoa kwa Jamhuri ya Kenya katika ulimwengu wa taekwondo.
Kwangu, it is a great sense of nationalism. I'm very proud. And then I would say it is also that chance to showcase Kenya that sports is growing and more so kwenye mchezo wa taekwondo.
Nyota huyu alitimiza ndoto yake alipoingia kwenye madaftari ya kumbukumbu mwaka 2021 alipoipeperusha bendera ya Kenya katika Olimpiki ya Tokyo ya mwaka 2020.
Ya, kuna wengine hawakuwezeshwa kufika sababu ya huo ugonjwa, walishikwa na corona wakabaki kwenye quarantine, but mi nashukuru Mungu niliwezeshwa kufika, nikacheza vizuri, nikawa nambari ya 7 na nikarudi nyumbani. Sikupata medali, lakini nikapata jina Olympian.
Ulisoma nini haswa?
Values of Olympics, actually it's about excellence, friendship and fair play.
Faith kwa sasa anakuza talanta katika chuo cha Kibabii kilichoko kaunti ya Bungoma.
Sasa hivi nimekuwa na train taekwondo wanafunzi wa chuo kikuu na pia nasaidia kwenye ofisi za michezo, games offices, in administration, in administrative work, na pia kwenye michezo za universities hapa na pale nasaidia kwa technicalities, na pia na coach taekwondo kwa wanafunzi wa university na haswa pia mashule zile ambazo ziko karibu. Nimeanza na Kibabii Primary Girls. Actually hiyo ilikuwa ni program ambayo imekuwa inaitwa Open School. Open School 2025 in Kenya, Kibabii University hosted. Ni program ya ICM UNESCO. ICM inamaanisha International Center for Martial Arts, iko kule Chungju, Korea, ambapo tulitangulia kwenda huko kama kiongozi wa martial arts, yani kule Korea tulipewa wakati kwenda huko tukafanya workshop angalau wiki moja tukarudi, and then baadaye nikapewa program ya kufundisha martial arts kwenye watoto wa wasichana.
Na alianza taaluma yake ya taekwondo mwaka 2018 baada ya kugura basketball.
Mwanzo nilikuwa nacheza hizi sports zingine, basketball, volleyball, handball, athletics, field and track, walking race na maybe swimming kidogo, ndivyo. Lakini sasa nikiwa na interest kubwa sana kwenye basketball, manake kwa sababu ya nguvu na height. Lakini 2018 nikashauriwa na kocha, manake sikuwa na team strong ya kunipeleka mbali kwenye huo mchezo, ndio ndiposa nika switch to taekwondo, manake Kibabii University ilikuwa inajulikana sana kama mangwiji wa spoti kwenye universities. Yeah.
Nikidundadunda nyugani niite mwanaspoti Joshua Makori.